Wapi? Ndio makala ambayo tunakupakulia hivi sasa hivi. Mtazamaji, unamkumbuka Jehova Wanyonyi wakati ambapo aligonga vichwa vya habari, wengi wakifahamu fika kwamba wakati wa kiongozi huyo wa The Lost Israelites ulikuwa umekwisha duniani. Hata hivyo, wafuasi wake wanasema yungali hai. Nilizuru katika kijiji cha Chemororoch mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na Uasin Gishu kufafanua alikoenda Jehova Wanyonyi. Tazama. Ndiyo taswira inayotukaribisha katika kijiji cha Chemororoch mpakani mwa kaunti za Trans Nzoia na Uasin Gishu.
Amanyile khukhusaba ta, lakini wakhwokesya milele mutakatifu. Nono rekeresi Papa khukhusaba khuwelesye bulamu mala milele.
Makao makuu ya kanisa la The Lost Israelites ambalo lilianzishwa mwaka 1960 na kuhusishwa pakubwa na Michael Wanyonyi almaarufu Jehova Wanyonyi, manake Mungu mwenye enzi.
Kiongozi wetu ni Jehova mwenye enzi, Mungu Wanyonyi. Kwa imani yetu ndiye Mungu, kwa sababu ametufunulia tukajua. Si mambo ya kubahatisha, na tena si sisi peke yetu, nyinyi mtakuja kujua baadaye.
Ni miondoko ya ibada ya dhehebu la Jehova Wanyonyi.
That man has passed away. Alikufa.
Wameanza kidogo kupata ufahamu kwamba yupo Mungu anayeweza kuabudiwa na si tena Jehova Wanyonyi.
Madhabahu yangali yanatumika miaka 5 baada yake kufariki.
Yehova akhusime, akhuwelesye kumoyo kwe limanya ne bulamu.
Wafuasi sugu wa dhehebu la The Lost Israelites wanasema Jehova Wanyonyi yungali hai, lakini Jehova yu wapi?
Jehova hakukufa, eh? Jehova alitoka hapa akienda kwa wamama wengine.
Tunapotua hapa, kitu cha kwanza ni kutia saini ili kutambulika kama wageni. Wakati huo tunakaribishwa na mmoja wa wahubiri wa kanisa hili ambaye hapa anafahamika kama kuhani.
Kuanzia kwa kazi ya Jehova, kuna mtu anaitwa nabii aingiwa akiwa koani. Huyu koani ndiye anawapa mwelekeo watu na kuwafunza amri, na nabii atawapa watu mambo ambayo ameelezwa. Mkishaomba maombi mumalize mambo ambayo nabii amepata ama koani amepata, yeye ndiye atawapa mwelekeo jinsi mtakavyoendelea.
Anawaarifu wafuasi kutuhusu na sadaka aliyoiagiza anaitayarisha ili kuichoma kwenye madhabahu, ishara ya kumpa Mungu wao Jehova Wanyonyi.
Nikikaa hata mpaka nimekuwa mzee, naenda tu na hiyo desturi, kwa sababu nimejua mwenye alinifunza si mwanadamu, alinifunza kwa desturi mzuri sana.
Mzee William Waswa ambaye ni katibu wa The Lost Israelites of Kenya tangu mwaka wa 1060 anatueleza namna dhehebu hilo lilibuniwa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Mwaka wa 1960 mwezi wa 6 tarehe 1 Jumatatu, tulianza kama waumini wengi 3924. Ili dhehebu lilianzia Trans Nzoia katika mji wa Kitale town, hapana nje, Kitale town. Vile mzee alienda kuomba ruhusa ya kufanya mkutano, wazungu akakataa, akakuja kwa nguvu. Tulipotoka Kitale tulielekea Bungoma, mahali panaitwa Misikhu. Hapo mzee tulikuwa sasa vile tuliposhika sasa sabato yetu sasa, unajua tulikuwa tukifanyia wazungu wengi walikuwa wanatoka katika mashamba ya wazungu. Sasa tukapindua sasa siku ya Jumamosi. Sasa wazungu wakaona watu yetu sasa wamewacha kazi, wanaanza kufanya kazi, wanaenda hatukwenda kuomba Mungu siku ya Jumamosi. Tukaanza furugu sasa, sheria sasa zikaanza kusimama.
Madhabahu haya ambayo yamezingirwa na ua na lango ni ya wachache kuingia, na iwapo utavunja sheria basi utaadhibiwa ipasavyo.
Waisraeli wanatoa meno mbili ya chini, meno mbili, na kutairiwa. Wanatairi mtoto kama anasaliwa ako na miaka, ako na miezi siku 7, ya 8 anatairiwa. Na tena mwenye ametairiwa ndiye anakubaliwa kusimama hapa.
Mkewe wa 10 Jehova Wanyonyi, Sara Nabai, alituambia Jehova Wanyonyi alikuwa na wake 70 na watoto zaidi ya 300 na hakuna anayemtafuta kwa kuwa alimaliza kazi yake duniani.
Yeye alijitambua wazi kabisa. Mwenye anataka kumuona akuja amuone, lakini hakuna mwenye alikuja akamuona. Wenye wanamtaka ndio walikuja. Sasa wenye walimtaka kumuona aliwaambia kila neno. Hata kuenda kwake akawaambia mimi nasafiri. Kila mwaka mpaka kitamba aende, ameshawaambia kila mtu anakaa sawa, hata mtoto. Ameshaonako mtoto wa Jehova anatanga tanga anasema natafuta baba. Hakuna.
Ako nafasi yake kwa wamama. Wamama 70 ako kwa wamama, anakaa huko. Hakuna mtoto mwenye anatamani ati niende nione baba nifanye nini. Yote wameridhika bila alituambia. Na mimi vile niko hivi, umeuliza sawa, mimi miaka yangu naweza toka. Kama baba amesema umefika hapo, natoka. Na mimi ndio naona vijana hawa ndio watashikilia kazi, na mimi niko na wafunza wajue vile mimi Jehova alinifunza
Vilevile tulibaini kuwa wanawe Jehova Wanyonyi walifahamu fika kuwa baba yao alikuwa amemaliza kazi yake duniani, lake lilikuwa kuelekea mbinguni, wakisema atarejea tena.
Baba ametuelezea mara kwa mara, tukiwa tulikaa tukichua. Yeye alituambia tu wakati amemaliza kazi yake, yeye huwa hataenda.
Hakuna jambo ambalo baba alituficha. Mapema alitangulia kutuambia na akatuonyesha jinsi tutakavyoishi, na yeye kwa wakati huu alikuwa amekuja kama mwalimu wa kurudisha sheria na ile amri ambayo Waisraeli tabia yao ya kitambo ilikuwa ifanye. Sababu ukisoma kitabu cha Yeremia 43, tangu Waisraeli watoke Misri wakikuja na nabii Yeremia, watoke Jerusalem wakuja na nabii Yeremia wakiingia Misri.
Kulingana na chifu wa Kipsomba, akihojiwa na kituo kimoja cha runinga nchini, alidokeza kuwa Michael Wanyonyi almaarufu Jehova Wanyonyi alifariki tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2015, jambo ambalo linapingwa na wafuasi na familia yake. Licha ya dhana kuwa wafuasi wa Jehova Wanyonyi hawaendi hospitali, Eliab Masinde anatueleza kuwa kitambo ilikuwa hivyo, lakini mambo yamebadilika.
kulingana na sheria ya serikali ya afya. Lazima tupeleke mtu hospitali, na kwanza tunaamini Jehova kwanza. Hii kanisa yetu hii vile ilianza, kama ungekuwako, walikuwa wanasumbua sisi kwa hiyo neno, hati ampeleke watu watoto hospitali. Sisi tunaamini Mungu anaponya, lakini lazima upeleke hospitali. Ya Kaisari peana Kaisari, na ya Mungu wachia Mungu.
Licha ya watu wengi kusema kwamba Jehova Wanyonyi alikufa na kuzikwa sehemu ambayo haijulikani hadi sasa, familia yake na wale ambao ni waumini wanashikilia kwamba Jehova Wanyonyi yungali hai, wakiwa na matumaini kwamba siku moja atarejea.
Jehova yeye ameenda kupumzika, si ati alikufa. Mungu anaweza kufa. We, Mungu mwenye aliumba mbingu na inji na baharini anaweza kufa. Wewe ukifikiria kwa mawazo yako, anaweza kufa. Jehova alitoka hapa akienda kwa wamama wengine.
Mtu kama Jehova ama akiwa tu kama yani kwa ranga yake, we utamuzika wapi? Utajifichaje? Hata ukienda msituni hata usiku umulike kwa vichaka na tochi, utaona watu wanasema mtu gani anamulika, mambo gani inafanyika?
Wanadamu mpaka waseme. Hata mimi yenye nilikuwa hapa, maneno yenye walisema ilikuwa mingi, lakini si kusituka, sababu imani yangu nimeona baba haja haka nikamsika, na nimesikia maneno mingi, lakini kasema yote baba alinieleza. Sasa siwezi situka.
Mala basangale kumwisyo okhwosya mubwami nga newalomaloma oli kumwisyo baliona balisanga.
Kwa faida yako mtazamaji, kuhani anayeongoza ibada katika dhehebu hili alitueleza Jehova Wanyonyi alikuwa binadamu mwenye roho ya Mungu.
Jehova ako mara pili, kwa sura ni mwanadamu, ni kama wewe, hata ukikata hivi sitamu inatoka. Na roho si roho ya binadamu, ni roho ya Mungu. Jehova alisaliwa kama mwanadamu na alisaliwa na wasasi yake. Wasasi baba alikuwa Mumboi, na mama alikuwa Hatundi Nekesa, wasasi yake kimwili. Akalelewa kama mwanadamu, na yeye alisaliwa mwenyewe amejifahamu yeye ni Mungu. Hakuna kwa wanadamu mwenye alimtambua ati wewe ni Mungu ama amuita ati wewe ni Mungu, mwenyewe anajifahamu.
Kwa upande mwingine, wanakijiji wa Chemororoch wanasisitiza kuwa Jehova Wanyonyi alikufa na hakuna kinachodhihirisha Jehova ni Mungu.
Our Father who is at heaven, hallowed be the name, the kingdom come. Give us our daily bread and forgive us our sins, those who dwell against us. Through Jesus Christ our Savior forever and ever. Amen. Credo in unum Deum. That man has passed away. Alikufa. Hata bibi yake mkubwa alizikwa hapa, lakini hawa wanaandama wanataka kaburi penye huyu alizikwa.
Naelewa nyendo za wafuasi wake wamepungua, yalikuwa ni maelfu na makundi ya watu, lakini sasa hivi hawafiki 20, ni wachache tu. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba wameanza kidogo kupata ufahamu kwamba yupo Mungu anayeweza kuabudiwa na si tena Jehova Wanyonyi. Kwa hivyo yule bwana alikwisha fariki.
Damu anayekula na kufanya haja zote za wanadamu, yeye ukufa. Na tangu huyo mzee apotee, tulikuwa tumezoea watu wake wanakuja wakimuona, watu walikuwa wengi wanakuja wakimuletea sadaka zile za kawaida walikuwa wanaleta, lakini tangu huyo mzee apotee, hao watu wamebaki kuchanganyikiwa, hakuna pale wanapeleka hizo sadaka. Kenya hii yote sijawahi ona penye wanaenda kupeleka hizo sadaka zao wanapelekanga.
Tulichimba zaidi wa nini? Upanga, wafuasi wanasema ni wa Jehova Wanyonyi ambao utawaadhibu wenye dhambi.
Mnaona hii ni panga tu, lakini kwa roho mbinguni Jehova atashika upanga hii ya umeme kwa roho, lakini hii alituonyesha mfano ya mbinguni ni hii. Sasa atashika upanga huu na kuangamiza ulimwengu, watu wabaya. Ujue Jehova anakuja, anakuja. Kama mimi ni mubaya, hata sitafika kwa yeye, nitakufa na nitaenda jehanamu. Hata wewe usipokuwa mwaminifu utaenda jehanamu. Yehova anakuja kuangamiza ulimwengu na wahalifu.
Bara la Afrika limesheheni madhehebu mbalimbali. Nchini Kenya kuna dhehebu la Kavonokia, Legio Maria, Musambwa na hili la The Lost Israelites.
Unaona, ndio utata yaanze mbinguni, ati shetani na Mungu. Shetani alikuwa ni kerubi mbele ya Mungu na alifikiria venye wewe umefikiria. Hiyo shida yenye unaweza fikiria tu inaweza kuwa Mungu, inaweza sababisha roho yako itoke kwa mwanadamu akufanye mdudu wa kutambaa chini.
Ni madhabahu aliyoyaanzisha Jehova Wanyonyi miaka kadhaa iliyopita, madhabahu ambayo yanatumika na waumini kufanya matambiko ili kuwawezesha kwenda mbinguni. Na iwapo utakiuka amri kupitia madhabahu haya, bila shaka unaenda ahera. Joash Onsare, TV47 kutoka kijiji cha Chemororoch mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na kaunti ya Uasin Gishu. Nam, shukran mtazamaji kwa kuzidi kufuatilia TV47. Maoni yako yatume kwa mbili.